Haleluya watu wa Mungu, kwa siku nyingine tena tuko mbele ya kamera hii. Zaidi tunamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwema juu ya maisha yetu kwa namna tunavyoendelea. Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yetu. Ni kweli ni wiki ya pili hii na siku yuko magereza, bado kwenye mahali pa mateso, mahali ambapo hakustahili kuwapo. Tunaongea kwamba hakustahili kuwapo kwa sababu ya maisha aliyoyaishi, licha ya kwamba wapo wanadamu ambao wamemchukulia kama ni mtu ambaye anatumia maneno ya ukali, maneno wengine wanaweka kwenye kipengele cha matusi, lakini sivyo ndivyo. Kama ni mtu kabisa msomaji wa maandiko au mtu ambaye umewahi kuwajua watu walioishi duniani hapa, baba zetu katika Biblia, utajua kwamba Mbarikiwa hajaongea maneno magumu kama aliyoyaongea Yesu au kama aliyoongea watu wengine watumishi wa Mungu au baba zetu katika Biblia. Kwa hiyo tunasema baba yetu yuko mahali ambapo hakustahili kuwapo kwa sababu ya maisha yake, kwa sababu ya nia na lengo alilokuwa nalo la kutaka haki itawale duniani ama katika nchi ya Tanzania. Leo tunakuja na kipande kidogo hiki cha clip kikizungumza kwamba ushauri juu ya Rais Samia,
Wewe ni wa kukurupuka tu.
Juu
Tatizo
ya baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile, ushauri
elimu ya ulimwengu,
shauri kwa Rais Samia na serikali yake juu ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
kama Wakati ninajua ni heri
Waweza kusema kwamba wewe unamshauri Rais Samia kama nani? Hapana. Rais Samia ni mwanadamu kama nilivyo mimi, anapumua, anakula chakula, anakunywa maji ambayo Mungu ameyaumba, na anatumia hewa au mambo mengi yanaendelea katika dunia hii au katika nchi hii, naye anayatumia kwa sababu ni mwanadamu, ni mwanadamu kama mimi mwenyewe. Kwa hiyo anastahili kushauriwa, anastahili kushauriwa. Mimi ninamshauri kwa sababu baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile yuko kwenye chumba cha mateso, amekaa humo bila hatia. Hana hatia yoyote. Tunaposema hana hatia, wetu elewe tu kwamba baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile hana hatia, hana hatia, hana hatia hata kidogo. Kwa hiyo tumekuja na klipu hii kwamba ushauri kwa Rais Samia na serikali yake juu ya baba yetu mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Nianze na pointi ya kwanza kwamba Mbarikiwa asiwekwe kwenye kundi la adui katika nchi hii ama katika utawala wa Rais Samia. Mbarikiwa Mwakipesile asiwekwe kwenye kundi la adui kwenye nchi ama kwenye serikali ama kwenye utawala wa Rais Samia. Yaani asije akawekwa kwenye kundi hilo, asiwekwe kwenye kundi hilo. Maana naongea nini? Kwamba mara nyingi imezoeleka mtu ambaye akiwa na kuonyesha mahali ambapo hujafanya sawasawa, moja kwa moja kwa wanadamu waliopo hawa, aidha kwa kumshauri vibaya rais, kwa washauri wake, ama kwa kutaka tu kwamba waongee hivyo ili waonekane kama wema. Hapana, mimi niongee juu ya Rais Samia kwamba hao walio wengi wanaokushauri au wanaokuletea taarifa za kwamba kuna watu wanakutukana, wanakusema vibaya. Hapana. Kuna wakati kama mtakumbuka au mtakumbuka watazamaji wa klipu hii, amewahi kutoa baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile klipu, aliwahi kumshauri Rais Samia kwamba karibu kwenye uongozi au kwenye utawala, lakini ili uweze kufanikiwa uwe ni mtu ambaye utakuwa unapata taarifa kwa njia ya uchunguzi wako wewe mwenyewe. Usitegemee kila taarifa ambayo itatakiwa ikufikie iwe ni kwa ajili ya watu kuipika. Hawa watapika taarifa kwa namna ya uchochezi, kwa namna ya kutaka kumuumiza mtu mwingine ili wao waonekane wema kwako. Kwa hiyo Mbarikiwa asiwekwe kwenye kundi la uadui, kwa sababu Mbalikiwa katika mambo mengi ambayo anayapigania wanayapambania kwamba yawe katika nchi ya Tanzania, anapigania ubinadamu na utu. Anatamani sana wanadamu tuishi katika namna ya usawa kwenye nchi aliyotupa Bwana Mungu wetu kwa manufaa ya kutaka tunufaike watu wote. Mbalikiwa alikuwa hana kusudi la kutaka kwamba labda anataka cheo au alikuwa anataka sifa kwa mtu yoyote kwamba labda aonekana anazungumza. Yeye kutokana na ucha Mungu alionao, ule uungu uliomo ndani yake, aliona kwamba katika falsafa ya kimungu hahitaji mtu mwingine anga anaishi kwa raha, mwingine anaumia.
Ndio.
Na ndio maana alikuwa mara nyingi analalamika kuambia kwamba hapa hamfanyi sawa sawa kama viongozi ambao tunatakiwa tuangalie katika mazingira mengi, muwe mnaishi maisha kama haya. Kwa hiyo Mbarikiwa mngemweka kwenye kundi la urafiki.
Naam.
Naomba utasoma kitabu cha Misali, tukati tunaendelea kitabu cha Misali 28 mstari wa 20, Misali 28:23, tuweze kuona kwamba
Umenitelekeza
Misali 28:23.
ndio. Utaongeza sauti kidogo sababu mbali kidogo.
umenitelekeza hadi
Nasoma kwenye kitabu cha Misali 28 mstari wa
Ndio.
umeniacha
23, anasema,
Ndio, unasemaje?
katikati ya jua kali, Mungu we,
amkemeaye mwenzake
Ndio.
ili uone imani yangu kwako.
hatimaye atapata kibali, zaidi ya mtu ajipendekezaye kwa ulimi wake.
Ndio.
Umeniacha
Maandiko katika Misali 28:23 yanasema kwamba amkemeaye rafiki yake au mwenzake au ampendaye hatimaye atapata kibali zaidi ya mtu anayekuja kujipendekeza.
Naam.
Kwa ndio nimesema kwamba kwa kiongozi wetu Rais Samia, yani asije akaona hao watu ambao aidha wanaweza kuwa wanamsifia kwa mambo na upiga mwingi, nchi imetulia na namna nyingi mbalimbali ambazo tunaweza kumsifia, hao watu moja kwa moja hawana nia nzuri
nilionayo kwako, umeniacha kwenye shimo lenye
Kweli kabisa.
na uongozi wa Rais Samia. Nilisikia kuna baadhi ya watu wakasema, Rais Samia tukumchagua, hakuchaguliwa Rais Samia, ndio maana nikasema hapana. Mimi niliongea, kuna clip moja niliongea kwamba Rais Samia tulimchagua.
Ndugu zangu walisema mimi ni mchawi, hata baba ondoka mwanangu, walisema naendeleza uchawi nisizike kabisa.
Kwa nini naongea hivi? Nina maana kwamba kwenye picha ya kipindi wakati Magufuli anagombea urais, kuna picha ilikuwepo pembeni ya makamu wake rais. Maana makamu ni yule mtu ambaye anarecover ile nafasi yako kipindi kama haupo.
Ndugu jamaa na sikoni,
Naam.
Ndio maana ya makamu. Mtu ukisema kwamba mimi si nimekaa na ndugu yangu hapa, mimi nasema huyu ni makamu wangu, nitakavyoondoka watu wana uhuru kuja kumletea shida huyu na kujua kwamba ni sehemu ya uongozi wa mtu aliyekuwa yuko mbele yake.
kila baya inalonikuta bado walikuwa hawajaridhika. Furaha na matarajio yao ni pale nitakapofunga maisha ama kuondoka kabisa duniani.
Kwa hiyo kwenye upande wa kusema Rais Samia kuchaguliwa, Rais Samia alichaguliwa kwa sababu picha yake ilikuwa pale. Tungekuwa hatumtaki, tungeweka kosa.
Serikali imeniandama,
Tungemwekea kosa, hata Magufuli tungemwekea kosa, hata kama ingekuwa mmoja tungejua wewe huyu utamwacha, kuna wakati unaweza kuja kumwacha akaja kuwa ni sehemu ya maamuzi
wananitia mabusu kunizungusha mahakamani kwa sababu ya neno lako Mungu we.
Mabaya.
ambayo wewe ungeyatoa. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba amkemee rafiki, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali zaidi ya yule mtu ambaye atajipendekeza kwa vizawadi au kwa maneno yake.
Yaliyonikuta tayari moyo wangu umo gerezani, lakini bado walimwengu wanasema watarizika mpaka na mwili wangu ukiwa magereza.
Kwa hiyo Rais Samia tuseme tu kwamba Mbarikiwa mngemweka kwenye kundi la urafiki, kwa sababu Mbarikiwa alikuwa anajaribu kuambia mambo yaliyo mema.
Baba mundeboneke parugaragara
Kwa upande wa kama aliwagusa kina Kassim Majaliwa, waziri mkuu, aliwagusa kina Philip Mpango, makamu rais, aliwagusa kina Tulia, spika wa bunge.
tata undekile paruarabo baba
Unajua ni kweli kabisa, inawezekana ikaonekana kwamba yeye kama nani?
hey mwitengere pakati pa pakati pa pakati pa njoki nyingi ufwanisha munjoshi baba.
Hapana, yeye ni mtu wa Mungu, yeye ni mtumishi wa Mungu, yeye ni mtu wa kusimamia haki. Watu tunaoongea hapa ni watu ambao wametusimamia katika mambo mengi, katika mazingira mengi.
Sana sana sana.
Kuna kipande cha clip nimewahi kuongea kwamba mimi nilikuwa na mke nilimfumania. Sasa katika namna ya kumfumania yule kijana aliyekuwa amenifanyia uovu ule, nitaka kwenda kumzuru, kumchoma na kisu. Mbarikiwa aliweza kuongea maneno ambayo yalinifanya mimi moyo ukafarijika, nikakuta yale mambo ambayo nitaka kuyatekeleza na kuyafanya yakaanza kuyeyuka ndani ya ufahamu wangu na moyo wangu. Kwa hiyo waweza kuja tu moja kwa moja, yeye alikuwa anapambana na namna ya kutaka watu muishi katika namna ya usawa na haki.
Ni kile kitendo cha kuudhi haki, utu na ubinadamu,
Kweli kabisa.
Kuna klipu ambayo niliona ya spika wa bunge Tulia, nasema mtu ukiwa kiongozi uwe ni sehemu ya watu kujifunza kwako.
sababu ya kukutwa nayo ni kile kitendo cha kupinga utapeli
Kweli kabisa.
Kuna klipu ambayo imezagazaga sana mitandaoni, Tulia Yuko mahali anafanya mazoezi,
Kukutwa na yote
yuko mahali anafanya mazoezi, yuko na kundi tu la watu, kavaa suruali, kuna wimbo ambao anaucheza.
ni kile kitendo cha kupinga uporaji wa maskofu Mungu we.
Sasa unajua kama mtu wa Mungu na kama watu ambao unawaongoza sio watu waovu wote, wapo watu wa haki, wapo watu wa Mungu ambao akiona kuna mahali ufanye sawasawa lazima waongee kwamba wewe kwa namna unavyocheza cheza hivi umevaa suruali unafundisha nini kizazi kingine hiki ambacho kinakutazama, kinajua wewe ndio mwamuzi wa mambo mengi ambayo yataleta shida katika jamii au katika nchi.
Ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kusimama kinyume na mwenye korona, sababu ya kukutwa na yote haya kile kitendo cha kushauri kinyume cha matakwa ya wenye mamlaka.
Unaonesha picha gani? Kwa hiyo Mbarikiwa mngemweka kwenye kundi la urafiki, kwa sababu alikuwa anajaribu kuwanyosha mahali ambapo hamfanyi sawasawa au kuwashauri mahali ambapo hamfanyi sawasawa.
Hayo ndiyo yaliyonileta kwenye pori jangwa hili la mateso na maumivu makali.
Kuna pointi nyingine nimeandika hapa, pointi ya pili kwamba
Kwa ajili ya hayo nimepewa kila aina ya jina baya.
mtu anayekukosoa mahali usipofanya sawasawa, huyo sio adui yako.
Unajifanya mtakatifu peke yako, una misisimuko, wewe ni wa kukurupuka tu.
Mtu ambaye anakuambia mahali ambapo hufanya, anayekukosoa anakuambia mahali ambapo hujafanya sawasawa, huyo usimweke kwenye kundi la uadui.
Tatizo, haujasoma theolojia, haujasoma elimu ya ulimwengu, hujui kuwasilisha
Mzee wetu mpaka saizi yuko magereza, anatumikia kifungo ambacho hakustahili kutumikia,
kama wasomi. Wakati ninajua ni heri nayewasilisha vibaya na kueleweka
Hakustahili kabisa.
hakustahili. Yaani kiujumla unaweza kusema kwamba hakusajili kanisa, lakini unakuja kuangalia kutokusajili kanisa amesaidia maelfu ya watu.
kuliko ukiwa na unafiki wanayejua kuwasilisha ili hali mambo yanaharibika.
Yaani kutokusajili kanisa kwake amesaidia maelfu ya watu, watu wamesaidika, wamepona.
Mwanapahesabu alisema ni heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza.
Unakuja kuona kwamba hivi kuna kanisa gani ambalo limeweza kusaidia watu wa jinsia kwa namna kama hii?
Mimi ni afadhali niwe mbaya, lakini niwe naongea yaliyo mabaya.
Unakuja kuona hata kama yapo basi ni machache sana, ni machache sana.
Sana sana.
Yaliyo mengi yenyewe basi yamekuwa ni sehemu ya kutaka wao wanufaike, lakini watu waumie.
Hayakuwa mapenzi yangu Mungu kukutwa na haya yaliyonikuta Baba.
Kwa hiyo mtu anaye kukosoa mahali ambapo hujafanya sawasawa, huyo sio adui yako.
Hii ndio maana Yeremia alisema, Bwana
Sio adui.
Huyo ilikupasa umpende, umkaribishe na kumsogeza kwamba wewe kuna mahali hapa sema sasa unataka nifanye nini ili niwe na manufaa au tuwe na manufaa tunufaike watu wote.
umeniandaa nami nimeandalika. Wewe una nguvu kuliko mimi, ukashinda.
Maana hii nchi sio ya mtu mmoja.
Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa, na kila mtu unidhihaki.
Hii nchi ni ya wanadamu wa Tanzania wote, wa Tanganyika wote. Sio nchi ya kwamba mtu akiwa kwenye cheo au kwenye nafasi fulani ya juu basi onekane yeye ndiye anaweza kaamua kila kitu.
Hapo kale ulinikingia, ulinilinda na kila ubaya uliokuwa ukinijia Bwana.
Hapana. Sisi ndio maana tunaitwa wananchi. Sisi ni watoto wa nchi. Kuna maandiko yanasema kwamba mtoto angawa mdogo, akiwa mdogo anakuwa na asili kama ya utumwa, lakini kumbe ndio anakuwa bwana wa yote.
Lakini sasa mapenzi yako mwenyewe umeniacha peupe, kila baya yanifika Baba.
Kwa hiyo ni kujua tu kwamba sisi tulio chini, sisi ndio wenye nchi. Pamoja na kwamba mnaweza mkana mamlaka ya kuchimba dhahabu, kuchimba madini ya kila namna, gesi, sijui nini, umeme mara katekate, kwa sababu mko juu.
Heshima yote niliyoheshimiwa kama mbarikiwa, yote naitoa kwako Bwana, mapenzi yako mwenyewe.
Lakini jua kwamba mahali ambapo mfanyi sawa sawa, lazima muambiwe kwamba sisi kama watoto wa hii nyumba hatuelewi, mnakuja usiku, mnakuja mnatupigisha kelele kwenye hii nyumba usiku, mnachelewa kuingia, kwa sisi tunakereka, au mnawashaga miziki humu.
Umeamua uiondoe na kunifanya kuwa kitu cha kutukanwa Bwana.
Hata kama ndio wewe ni mpangaji au wewe ni mkubwa, lazima uambiwe mahali ambapo ufanye sawa sawa, ili wewe unajua kwamba hapa kumbe nakosea.
Maisha yangu utatukuzwa Bwana, najua na mauti yangu utatukuzwa.
Na mtu anayekuambia makosa yako sio kana kwamba anakuchukia au ana lengo la kukuchafua. Hapana.
Hapana.
Mbarikiwa alikuwa hana lengo la kutaka kuwachafua au kumchafua Rais Samia au kumpinga.
Mapenzi yako Bwana.
Hapana. Kuna wimbo ameimba kwamba bora yeye ambaye alikuwa, wanasema kwamba hujui kuwasilisha ujumbe, hujui kusema, huwezi kuwa na utii. Lakini kuna maana anasema kwamba hata falsafa tu ya Kiswahili inasema kwamba heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyekaa kimya. Mara nyingi wa maaskofu tu wengi kuna vitu vingi ambavyo wanaviona haviko sawa, lakini wamenyamaza. Wengine wanasema kwamba Yohana alikuwa na kiherehere ndio maana alikatwa kichwa, sijui Yesu alikuwa na kiherehere kwenda kuambia kina Herode wenyewe mbweha, vitu vingine kadha wa kadha, alikuwa anapinga nini, lakini kumbe hawa ni wanafiki na ni waongo. Mchungaji kweli kweli lazima awe mstari wa mbele kuonyesha kwamba hiki kitu hakiko sawa, na ndio maana ukija kuangalia kwenye makanisa mengi ya watu ambao wachungaji wao wako kimya, hawa dhambi nyingi sasa zinaendelea kwenye makanisa yao.
Undekile parunganga bababo, undekile parwara webaba, undekile paumukaliwikemo,
Ni waovu sana, waovu sana, watu wa rushwa, wazinzi, wana mitamaa, wana mambo mengi ya ovyo machafu.
undekile mkina ikitandababa,
Kwa sababu mchungaji mwenyewe naye ndio huyo huyo wa kawaida tu. Ndio kama dini fulani nimejaribu kuangalia mtandaoni, wachungaji sisi wameanza kuogesha washirika wao, wanaoogesha, si ndio sample za dini hizi?
undekile pandekaliyo baba undekile witendele
Mtu kama atakuja kanisani ametoka kufanya uzinzi, katoka kutoa rushwa, uwezo kumwambia wewe, jua tu kwamba wewe na wewe ni muhusika wa kushiriki mambo machafu au maovu kama hayo.
pakati pangaramu we baba undekile witendele baba.
Lakini mchungaji kweli kweli lazima mahali atakapoona pako sawa lazima aongee. Na mara nyingi tukiangalia kwenye maandiko kwenye Biblia, Baba zetu walikuwa washauri wakubwa wa wafalme. Mfalme alikuwa hawezi kufanya kitu chochote bila kumsikiliza nabii au mtu wa Mungu. Achana manabii hao ambao wanatabiri tu uongo na kukanyagisha watu mafuta kipindi cha vumbi hiki. Watu wakanyagisha mafuta na kuwatabiria vitu vya ovyo vya maana wanasema umeme umekata. Yaani ukiangalia mambo yanayoendelea kwenye makanisa haya, yaani ni namna tu za zinaa zinaa, mtu anakuja mimi nilikuwa sifanyi vizuri na mke wangu.
Umenitelekeza
Yaani mambo ya zinaa zinaa tu ndio tawala.
umenitelekeza jangwani,
Haya mambo usione magumu yatupiga. Maandiko katika Zaburi yanasema kwamba akusamee maovu yako yote, akuponye magonjwa yako.
umeniacha katikati ya jua kali
Yaani kama wewe mambo yako hayaeleweki katika namna zako za ndoa yako, maana wewe bado ni mchafu.
imani yangu
Mungu hajakusamee. Mungu akikusamee lazima mambo yote yatoke.
umeniacha kwenye msitu mnene, umeniacha kwenye shimo Baba, umeniacha uone imani niliyonayo kwako, umeniacha kwenye shimo nene lenye matope yawe.
Lakini kuna pointi nyingine ni kama ya mwisho, tutasoma na kitabu kimoja. Nimesema kwamba mbarikiwa mjue au mngejua ndiye rafiki yako Samia au serikali yako. Mbarikiwa mjue au mngejua kwamba ndiye rafiki yako Samia au ni rafiki wa serikali yako. Tumeongea pointi za namna hii kwa sababu ndio title yetu inakoelekea au ndicho kitu ninachokizungumza, kwamba mbarikiwa mngejua tu kwamba katika marafiki wote ulionao Rais Samia, wote hata wanaokulinda hapo ulipo, hapo ulipo hapo, wanaokulinda sio marafiki zako kama alivyokuwa mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile.
Ndugu zangu walinisema mimi ni mchawi, hata baada ya kuondoka mwanangu wanasema naendeleza uchawi, ni zindiki kabisa.
Kweli kabisa.
Ndugu jamaa, masikofu, wahubiri,
Maka alikuwa anajaribu kukuonesha namna ambayo hai itakuja kuletea namna ya kizazi chako au wewe mwenyewe kuja kuchukiwa milele.
kila baya inalonikuta bado wanakuwa hawajaridhika.
Ni kweli unaweza kusema, unajua wanadamu tunajidanganya kitu kimoja.
Furaha na matarajio yao ni pale nitakapofungwa maisha ama kuondoka kabisa duniani.
Ukiwa kwenye nafasi fulani au ukiwa kwenye cheo au ukiwa na maisha fulani, unaweza kujiona kwamba wewe hauna shida yoyote, yani ni kama umemaliza kila kitu. Nikwambie kitu kimoja kwamba kwenye dunia sisi wote ni wanadamu.
Serikali imeniandama,
Kuna kufa, kuna kushuka daraja. Kwani kwa sababu sisi nchini mwetu humu hakuna namna ya kupinduana pinduana, hiyo raba kwa sababu ya hiyo.
wanatia mabusu kunizungusha mahakamani kwa sababu ya neno lako Mungu we.
Lakini kwa nchi za wenzetu huko kuna namna ya kupinduana pinduana, si kufanya nini, kufanya nini, lakini siende huko.
Kwa yale yaliyonikuta tayari moyo wangu umo gerezani, lakini
Moja kwa moja ukiwa kwenye cheo, jua kwamba hicho cheo ni cha muda kitambo tu.
Tambo.
Na ilikupasa sana mheshimu mtu wa Mungu, mtu ambaye unaona kwamba huyu ana sifa za kusaidia watu.
bado walimwengu wanasema wataridhika mpaka na mwili wangu ukiwa magereza.
Na mara nyingi mtu wa Mungu haonekani kama wanaokanyagisha watu mafuta.
Baba balundekile balungarangara o tata undekile balwala we baba
Mtu wa Mungu anaonekana kwa matunda ya wale watu ambao wanahubiria. Wana maisha gani? Wana sifa gani katika jamii? Huyu mtu unaweza kusema kwamba huyu itakuwa ni mtu wa Mungu kweli.
undekile witengere baba pakati pangaramu pakati pamabore pakati panjokinyi ufwane syamonjoshi baba
Kwa hiyo mbarikiwa kwako Rais Samia au kwa serikali yako ndiye rafiki yenu wa kweli, wala hakustahili hata kumfunga hata kama aliwakemea. Tunaomba tuwasomea, naomba ufungue kitabu cha Kutoka 18 tumalize Kutoka 18 mstari wa 21, waweze kuona kwamba kuna mtu ambaye alimshauri Musa juu ya uongozi alivyokuwa Musa katika namna ya wana wa Israeli walikuwa wanaongoza wana wa Israeli. Yule mtu hakuchukiwa kwa sababu alitoa ushauri wake sawa na alivyokuwa anaona kwamba hapa nikimwelekeza huyo mtu namna hii itamfanya anufaike, wala mzigo aliobeba hautakuwa mzito.
ya kukutana yote ni kile kitendo cha kuhubiri haki, utu na ubinadamu,
Kutoka 18 mstari wa 21.
Kutoka 18 mstari wa 21 anasema, zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa
Ndio. Zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa
ni kile kitendo cha kupinga utapeli
watu walio na uwezo,
watu walio na uwezo ndani yake, wanaomcha Mungu,
wenye kumcha Mungu, watu wa kweli,
ya
watu wa kweli,
wenye kuchukia mapato ya udhalimu,
kukutana yote
wenye kuchukia mapato ya udhalimu,
ni kile kitendo cha
ukawaweke juu yao wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mia
ukawaweke juu yao, wawe wakuu wa maelfu na wakuu wa mamia
na wakuu wa 50
kutana
na wakuu wa 50 na wakuu
na wakuu wa 10,
kusimama kinyume na
wa 10, nao wanaume nao wawaue,
nao wanaume nao wawaue, nao waamue
nao waamue, sore, nao waamue, ndio
watu hawa siku zote.
ni kile kitendo cha kinyume cha
wawaamue watu hawa siku zote.
Kisha kila neno lililo kubwa
matakwa yenye mamlaka
Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, kila neno dogo.
watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe.
kwenye pori na jangwa hili la mateso na maumivu makali, Kwa ajili hayo nimepewa kila aina ya jina baya.
Naomba uishie hapo. Huyu ni mkwe wa Musa. Alivyoona Musa kila wakati anaende huko, aende akaongee na Mungu, aende huko anakuta watu wamechonga sanamu la abudu li sanamu.
Unajifanya mtakatifu peke yako, una misisimuko, wewe ni mtu
Yule mkwe wake akabidi aende akamshauri Musa kwamba Musa, hawa watu hautawaweza peke yako.
Tatizo haujasoma theolojia, haujasoma elimu ya ulimwengu, hujui kuwasilisha
Ni kweli Mungu upo pamoja naye. Mungu yeye hataki ghadhabu. Wewe hawa watu unaonekana umewakumbatia wewe. Mungu akiona wanavyozidi kukosea, yeye Mungu anawaangamiza.
kama wasomi.
Sasa fanya hivi. Katika kundi hili chagua watu ambao watakuwa na hekima, watakuwa watu wema, wacha Mungu, ambao watakuwa wanajiepusha na dhuluma.
Wakati ninajua ni heri inayewasilisha vibaya na kueleweka kuliko ukiwa na unafiki wa eti wa kuwasilisha ili hali mambo yanaharibika.
Na ndicho alichokuwa na washauri Mbarikiwa Mwakipesile. Kwamba Rais Samia, kwa taarifa nyingi ambazo tutakuwa unataka kuzipata juu ya kutaka kuongoza taifa hili, ongoza kwa kuwa unataka kuchunguza mambo mwenyewe.
Mwanafalsafa alisema ni heri adui anayeongea kuliko rafiki aliyenyamaza.
Ndio maana kipindi cha Magufuli, Magufuli aliweza kuweza hili taifa kulikunja kwa haraka haraka kwa sababu alikuwa anaweza kuchunguza taarifa mwenyewe.
Mimi ni afadhali niwe mbaya, lakini niwe naongea yaliyo mabaya.
Alikuwa na mtu mmoja alikuwa anamwamini sana, Jafo. Waziri Jafo, TAMISEMI kitu kama eti. Jafo ndo alikuwa anamwamini sana kwamba huyu ataenda kunitafutia taarifa huko, na yeye alikuwa anaweza kutafuta taarifa.
Hayakuwa mapenzi yangu Mungu kukutwa na haya yaliyonikuta Baba.
Ndio maana kwenye upande wa corona aliyapima mpaka mapapai akakuta wakasema yana corona. Alikuwa na akili kichwani yule mzee. Na ukitaka mtu uweze kuliweza hili taifa au kuwaweza wanadamu, lazima uwe na uwezo wa kutafuta taarifa mwenyewe.
Hii ndio maana Yeremia alisema, Bwana umeniandaa nami nimeandaika.
Kwa hiyo Musa akaambiwa kwamba hawa watu wao wanasimamiana wao kwa wao.
Wewe una nguvu kuliko mimi ukashinda.
Zile mambo, yale mambo magumu ambayo yatakuwa yanawashinda watakuwa wanakuletea wewe, lakini mambo ambayo yatakuwa yako kati kwenye saizi yao watakuwa wanatatua wao wenyewe.
Nimekuwa kitu cha kuchekesha mchana kutwa na kila mtu hunilia.
Ndio maana nasema ndivyo alivyokuwa na ushauri mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile kwamba Rais Samia, kuna baadhi ya watu humu au wanaokatakata umeme au wengine, baadhi ya wizara zipunguze, zifute baadhi ya wizara.
Hapo kale ulinikingia, ulinilinda na kila ubaya uliokuwa ukinijia Bwana, lakini sasa kwa mapenzi yako mwenyewe umeniacha peupe, kila baya linanifika Baba.
Kuna watu wengine huku kwenye ofisi hizi wanakuhamisha tu kazi za watu, huwa kazi haziendi, watu wanalia, wanaumia, kuna watu wanatesa watu, na moja kwa moja inakuja kuonekana kama ni wewe ndio unaowatuma, kumbe sivyo. Nilisikia hata kuna clip Rais Samia alikuwa anajaribu kuongea kwamba kuhusiana na mkataba wa bandari, akasema huu mkataba mlisaini tu juu juu
Heshima yote niliyoheshimiwa kama Mbarikiwa, yote nalitoa kwako Bwana,
bila kuangalia nyie wenyewe, huko mnaharibu nchi, mnaharibu nchi yenu, sasa mnaingia kutenda dhambi.
na kwa mapenzi yako mwenyewe umeamua uniondoe na kunifanya kuwa kitu cha kutukanwa Bwana.
Umeona? Sasa pale alikuwa hajaenda kuchunguza yeye mwenyewe kwamba labda ayachunguze ya mambo yeye mwenyewe bila yani mtu kumletea taarifa kwamba huu mkataba uko vizuri.
Kwa maisha yangu nimetukuzwa Bwana, najua na kwa maombi yangu utatukuzwa.
Kuja kushtukia wamesha saini mkataba. Kwa hiyo ushauri wowote ambao utakuwa kwa kiongozi yoyote, uwe ni mbunge, uwe ni waziri, uwe ni diwani, uwe ni mwenyekiti, taarifa yoyote ambayo utakiwa uletewe, jaribu kuichunguza wewe mwenyewe kwanza.
Mapenzi yako
Kwa hiyo kanisa la Kikosi Kazi ili mmetuonea tu, ni moja ya kanisa ambalo lina sifa njema sana, hata kama watu baadhi watasema kwamba mnasema watu makosa yao.
Bwana
Hapana, tumeletwa duniani kwa ajili ya kuambia watu makosa yao, mahali ambapo hawafanyi sawa sawa wakemewe, waache. Na mara nyingi kama mlokole unatakiwa upatikane mazingira ambayo yatakuwa yanajielewa. Sio mtu umetoka kanisani huko kucheza bao, huko kuangalia mpira, huko kufanya nini? Hapana, hapana, hapana. Wewe unaangalia wapi Yesu alienda kucheza mipira? Wapi Yesu alienda kuangalia mipira? Kwani zamani mipira zamani haikuwepo? Alienda kuangalia ngoma wapi? Na hata alivyokwenda kwenye harusi ya Kana pale alifanya muujiza. Basi wewe ukienda kwenye mpira kafanye muujiza watu waweze kujua kama Mungu yupo.
undekile kalungalangala wao, undekile kalungala bwe
Sio miujiza ya kiuongo na ukweli ya kwamba mtu anarusha machungwa, mtu anadaka, anaanguka chana za kufurukuta, uongo tu, kufufua watu kiuongo. Hapana, hapana, hizo nazo sio dini wala sio wokovu huo.
undekile omurukanikiabo,
Lakini tujue kama hapa duniani wote tulijikutamo.
Naam.
undekile nkindakitale baba,
Sisi wote ni Watanzania na ni Watanzania wazalendo. Wanaposema mtu kwamba ni Mtanzania mzalendo, tunapovaa hizi bendera tunajaribu kuutangaza ufalme wa Mungu.
undekile kwanakanilo baba,
Ufalme tunajaribu kutangaza nchi ya Tanzania kwa Mungu, kwamba Mungu tuangalie nchi ya Tanzania iwe ni nchi ambayo itakuwa na maamuzi, itakuwa inaamua juu ya haki.
undekile witendere wakati kangaramo amabore baba undekile
Ndio maana tumevaa hivi. Kwa hiyo kuwepo Tanzania sio kana kwamba sisi ni wakimbizi, hapana, sisi ni watoto wa Tanzania, kia tunufaike na rasilimali za Tanzania.
Hapana.
Kwa hiyo uwe ni kiongozi wa aina yoyote wa serikali, polisi, OCD, RPC, RCO, yani watu wowote mwenye cheo chochote kile, usitake kuamua vitu bila wewe kwenda kuvichunguza hivyo vitu. Na mara nyingi mtu anayesema sehemu ambayo ufanye sawa sawa usimchukie, huyo ni rafiki yako. Lakini pia tuna ndugu yangu hapa jaribu kuongea naye mawili matatu hata dakika moja
umenitelekeza nyikani Baba, umenitelekeza jangwani,
kwa ajili ya kumalizia naye juu ya shida ambayo tunaendelea nayo au iko juu yetu, na ajaribu kutoa ushauri wake juu ya serikali hii, juu ya baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile.
umeniacha katikati ya jua kali Mungu we, ili uone imani yangu
Karibu.
Nashukuru, asante kwa nafasi hii.
kwako.
Niseme kiukweli Ni kipindi ambacho huwa tunawaza mengi, lakini pamoja na yote tunamshukuru Mungu sana kwa kuwa anaendelea kututia nguvu na hata kupata tena nafasi ya kuzungumza maneno kama haya mbele yako.
Umeniacha Umeniacha kwenye
Ni kwamba tungetamani tueleweshane kwamba kwa nini tunaongea vitu kama hivi au kwa nini tunasimamia kitu tunachokisimamia. Amejaribu kuzungumza kwamba anapokemea sio kwamba anakuchukia, hapana.
kwenye shimo
Kama angekuwa anachukia basi ungeona labda amefanya maamuzi mabaya kuja kukudhuru, au angetengeneza watu ambao labda wana athari katika jamii, yani athari ambazo zinaleta madhara. Lakini ukiangalia watu waliowatengeneza au watu waliotengeneza, basi ni watu ambao hatuna mawazo mabaya kwamba tuna nia ya kumharibia mtu au kumchafulia mtu, hapana. Kuna mahali nimejaribu kuposti mtandaoni kwamba hakustahili kufanyiwa haya au hakustahili kulipwa haya baba yetu Mbarikiwa, kwa sababu hata kama alikuwa hajasajili kanisa lake, mngeangalia matokeo ya watu wanaowahubiri wametokeza wapi.
walinisema mimi ni mchawi, hata baba kutoka mwana wa Mungu walisema neno la za uchawi lizindike kabisa.
Je, wamekuwa wavuta bangi au alikuwa anawaleta kujifunza ujambazi? Hapana.
Ndugu jamaa maaskofu, wahubiri,
Kwa anapokukemea au anapokuonya, hata kama atatumia toni ngumu, lakini lengo lake ni kwamba angetamani ubadilike au usije ukajuta baadaye.
kila baya inayonikuta bado wanakuwa hawajaridhika.
Kwenye Mithali 27 mstari wa 17 anasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Furaha na matarajio yao ni pale
Ndio.
Kwa baba yetu au mchungaji Mbarikiwa, kukemea kote, toni yote atakayotumia ni kwamba labda angejaribu kutumia hiyo toni, labda huenda mngeelewa kiurahisi au ungeichukulia kwa uzito zaidi.
nitakapofungwa maisha ama kuondoka kabisa duniani. Serikali imeniandama wananitia mabushu kunizungusha mahakamani kwa sababu ya neno lako Mungu we.
Ndio maana huwa anatumia hata toni ngumu, lakini sio kwamba anakuwa anachukia, hapana. Hapana. Hapo anatamani kwamba ungekuwa rafiki yake ambaye angekuongoza mahali ambapo hautajuta baadaye kuja baada ya kufikia hatua fulani kwamba usije ukafanya jambo saizi hapa ambalo baadaye utaanza kuja kulaumu kwamba kwa nini nifanya jambo kama hili.
Kwa yale yaliyonikuta tayari moyo wangu gerezani, lakini
Ndio lengo lake ambalo alikuwa anapambana kuonya, kukemea, iwe ni kwa ukali, iwe ni kwa upole.
wanasema watarizika mpaka na mwili wangu ukiwa magereza.
Lengo lake lilikuwa ni hilo. Ndio maana nasema mngejaribu kuyapima yote hayo na kuyaangalia hayo kwamba alichokizalisha ni kipi.
Baba wewe utalangala
Mngeangalia hata umuhimu wake katika jamii au katika taifa kwa ujumla, kwamba umuhimu wake umekuwa ni mkubwa sana sana, yani amekuwa na tija sana katika jamii, sio kidogo, kwa sababu watu wanafurahia kazi zake, hata si watoto wake wanafurahia kuwa na baba kama huyo.
tata undekile pole we hey, undekile witendele baba pakati pandalamu, pakati pa mabombaji, pakati pa njoki nyingi, ufwane syamonjoshi wo.
Nisiwe na mengi, nasema nashukuru kwa kuwa
Okay, sawa. Basi nadhani tusiwe na maneno ya muda mrefu sana, ila tu niwaase kwa mara nyingine kwamba Mbarikiwa msimuweke kwenye kundi la maadui, la uadui, kwamba anapingana na mamlaka na mkaidi na sifa zingine kedekede ambazo hazina mashiko ndani yake.
hapana.
Tumesema kwamba kutokusajili kwake kanisa, muangalie matunda aliyoyatokeza katika uhubiri wake.
Sababu ya kukutwa na yote
Angalieni watu aliowasaidia.
ni kile kitendo cha kuhubiri haki, utu na ubinadamu.
Kuna kauli zingine zinazungumzwa kwamba kusaidia walevi au wavuta bangi ni kazi ya polisi. Hiyo ni dharau na kufuru kubwa sana.
Sababu ya kukutwa na yote haya ni kile kitendo cha kupinga utapeli wa manabii Bwana.
Maana najua polisi au magereza haiwezi kumbadilisha mtu, bali Mungu na neno la Mungu ndio linaweza kumbadilisha mtu. Kwa hiyo serikali ya Tanzania, jueni tu kwamba Mbarikiwa alikuwa hana makusudi ya kutaka kuwachafua tu basi aishie kuwachafua.
Sababu ya kukutwa na yote ni kile kitendo cha kupinga uporaji wa maaskofu Mungu we.
Alikuwa anataka awaonyeshe kwamba kuna, maana yeye ameshaishi, ameshatubadilisha, ametusaidia. Kwa sababu kuwajibu, ndio maana nilikuwa najaribu kufananisha kwamba kati ya nyie na hawa, mbona mimi nimeweza kwa namna tu nyepesi, watu wanaweza kubadilika kwa namna hii.
Sababu ya kukutwa na yote ni kile kitendo cha kusimama kinyume na mwenye makona.
Kwa hiyo Mbarikiwa hakuwa adui yenu wala sio adui yenu.
Sababu ya kukutwa na yote
Mumtoe tu magereza huko mlikomuweka, mumtoe, wala msinyamaze kimya.
ni kile kitendo cha kushauri kinyume cha matakwa ya wenye mamlaka.
Rais Samia usikae kimya, Waziri Kassim Majaliwa usikae kimya. Mko mbele yetu kwa nia na dhumuni la kutaka kutusaidia mahali ambapo patakuwa na maonevu, na ndiyo kusudi la kuwa mbele yetu.
Hayo ndiyo yaliyonileta kwenye pori na jangwa hili la mateso na maumivu makali.
Kwa hiyo hayo mambo muyatazame pia.